Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, serikali yaendelea kulia, lakini kuna baadhi ya jamii wao hufurahia. Wazazi na walezi wametakiwa kutoa ushahidi mbele ya mahakama kwa kesi za udhalilishaji na sio kuzifumbia macho ili kujenga taifa na viongozi bora. Zenj TV Online ilizungumza na wananchi kutoka shehia mbalimbali, nao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na swala zima la udhalilishaji.
Kwa jina naitwa Mwanakombo Sheha Madua, natokea Kinyasini, shehe ya Kikobweni. Mimi nalizungumzia swala hili jukumu kubwa sana hata kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama kambaka mwanangu, mimi wajibu wake niseme talaka imeandikwa na Allah. Na ikitokezea tokea tushatoka talaka lazima itoke kwa sababu tendo kubwa lilolifanya. Na kwa hasa walimu wetu wa skuli na vyuoni wanachangia masuala. Udhalilishaji upo, na kama utawekewa kichwa ngumu hauondoki. Ila mimi naomba kama pana udhalilishaji, wanaume wakatwe hizi tupu zao zidukuliwe japo padugu, waone ule uchungu unaowauma na wao.
Kwa jina la kuitwa Hamisi Abdalla Haji au jina la maarufu wengi wanapenda kuniita Terika, na naishi katika kitongoji kimoja kinachoitwa Kusini huko Kae au Makunduchi. Kiukweli kwamba swala la unyanyasaji kwa wanawake liwa moto sana, na lino ni tatizo kwa sababu katika maisha wanawake pia wana nafasi yao ya kuishi, lakini vile vile wana tegemeo kubwa ambalo ni taifa ya kesho. Kwa hiyo sheria ichukue mkondo wake na mtu yoyote asihofie kitu chochote. Kama mwana wenjo kacha katendewa lino jambo, basi ajitahidi afikishe sehemu husika, awe katende mwanawe, awe katende kaka yake, awe katende baba yake, awe katende mjomba yake. Yani mtu yoyote ambaye kana nasaba naye au hana nasaba naye, anayetenda lino tukio lazima sheria ichukue mkondo wake, na asihofie kuachwa, asihofie kugombwa, asihofie kutendwa chochote. Lazima ende kunako vyombo vya sheria na sheria ifuate mkondo wake ili kuokoa taifa ya kesho. Zenj TV tujivunie vano vetu.
Kwa jina naitwa Beta Adam, mkazi wa Jumbe. Jamani, swala hili la uzalishaji limekuwa ni kipaumbele sana kwa maisha ya siku hizi. Imekuwa ni hatari sana kwenye mioyo ya watu, hasa kwa watoto wetu hawa wadogo. Mtoto kama huyu anafanyiwa ubakaji tena na mtu ambaye ni ndugu yake, hasa pengine labda mzazi wake, edha jirani, lakini tunaona halifanyii ukapeleka malalamiko hayo katika vyombo vya sheria. Itabidi nikatoe taarifa katika vyombo vya sheria na sheria zifate mkondo wake, maana tunapoenda kulalamika muda mwingine hatusikilizwi sisi wananchi, hatusikilizwi wakati watoto wetu wanaumizwa, ikiwapo wanafunzi wapo katika masomo wanaachishwa masomo yao kwa kutokana na kwamba wameharibiwa, hawana tena kipaumbele cha kuendelea na maisha yao mazuri.
Mimi kwa majina kamili naitwa Rajabu Vuayame, ni mkazi wa Jumbi, mkoa wa Kusini. Hili ni kweli kwamba mara nyingi sana wazazi wanakuwa wanaona shida kwenda kutoa taarifa kwa sababu tu ya kuhofia labda kama mimi kina nikatoa taarifa pale, huenda mimi labda familia yangu ikavunjika, ama kaka yangu mimi atanielewa vibaya, mpaka nusu labda ataniroga. Kwa familia ambazo ziko nyingi sana zinahofia hivyo vitu. Labda mimi nitoe wito tu kwa familia wenzangu, sababu hili ni swala sasa hivi kwamba tayari limeshakuwa kubwa katika huu mkoa wetu wa Kusini, ama naweza nikazungumza kwamba Unguja nzima haya masuala yanakuwepo sana kwa unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Watoto wanabakwa umri mdogo sana. Inatuuma, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tuwe tunafika katika vyombo husika kwenda kutoa taarifa ili tukusudi mtoto tumwache kumdhalilisha. Na hao ambao wanafanya matukio makubwa, kwa sababu hawa nao tujue hatima yao ni nini. Kwa sababu pasi na kuhukumiwa kesi zao, haya matukio yatakuwa kila leo yanaendelea kuongezeka. Zenj TV tunajivunia nyumbani.
Muhammad Saidi Hamisi Mudi ni mkazi kuhusu swala la unyanyasaji na ubakaji kwa watoto ambao hadi siku idadi inaongezeka. Mimi nilikuwa nina uoni na ushauri wana kikubwa zaidi swala kama hili.
Zenj TV Online haikuridhika hapo tu, ilimfuata mkuu wa dawati la jinsia na watoto wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja Zanzibar, Ali Muhammad Uthman, naye analizungumziaje swala hilo?
Mwaka mzima wa 2019 makosa yote ambayo yameripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi kwenye mkoa wetu ni 140. Hayo ndio idadi ya makosa yote ambayo yameripotiwa. Katika hayo makosa ya kubaka 65, kulawiti 16, kutorosha 39, kukashifu Au shambulio la aibu 16 na kujaribu kubaka makosa 4. Jumla hayo yanatengeneza makosa 140. Lakini pia kama unavyofahamu kwamba mkoa wetu na wilaya mbili, tuna wilaya ya kati na ile wilaya ya kusini. Katika makosa hayo 140, makosa 102 yameripotiwa kutoka wilaya ya kati na makosa 38 yametoka wilaya ya kusini, yametengeneza makosa 140. Kama kuna changamoto kubwa ambayo tunaipata sasa hivi ni kwa wazazi. Naweza kukwambia karibu walio wengi hawatoi ushirikiano kwenda kutoa ushahidi. Labda nikupe ufafanuzi kidogo. Hizi kesi ukiziangalia kwa kina kabisa zina kama kategori zake. Iko hivi: kuna watoto ambao wanabakwa ambao wako chini ya miaka tuseme 15 kuja chini hivi, kuanzia 13 ngapi huko. Wale wazazi wao wanakuwa wako very active wataka kushirikiana na sisi kwenda kutoa ushahidi. Lakini watoto ambao wanafanya hayo, kwa maana wale ambao wenye umri wa miaka 15, 16, 17 na waliowafanyia wanawiana kiumri, hapa ndo pana shida sana. Walio wengi hawendi, kwa sababu hiyo rika kama umeliangalia, maana siku tumewa kweli, watoto wenye miaka 16, 17 tunaweza kusema kwa sasa ndio watundu sana. Sasa hao walio wengi wanaofanya nao ni wapenzi wao, wanaofanya nao ni wapenzi wao. Likishafanyika, wazazi wao mara nyingi wao wanataka kuwafungisha ndoa hao, na kiukweli pengine na kuthubutu kusema wengine wameshafika kufunga hizo ndoa. Sasa hao ndio hawataki kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Aliyefanyiwa kwenda kutoa ushahidi akiwa aliyemfanyia tayari shakuwa mumewe, sasa kwenda kutoa ushahidi anakuwa hayuko tayari. Wale wazazi ambao tunasimamia ndio watakuwa mashahidi, kwenda kuwa mashahidi ili wakwe zao wafungwe, nao wanakuwa hawataki. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumekuwa tuko nayo kwa sasa. Kwetu sisi ni kuelimisha, na tumekuwa tukifanya hiyo kazi kwa ukubwa wake, kwa maana watu tunawapa elimu wafahamu kwamba makosa haya hayana mbadala, waende kutoa, ili kama tuna dhamira ya kweli kama Wazanzibari kuyafuta au kuyaondoa makosa haya, basi lazima watu waende wakatoe ushahidi. Wasipokwenda kutoa ushahidi, maana yake kama vile wanawashawishi wengine wafanye, kwa sababu wakijua kwamba kama kuna fulani alifanya, mwisho wa siku akaoa tu, hakuna hatua kubwa ya kuchukuliwa, maana yake na hao wataingia katika wimbi la kufanya, mwisho wa siku watoto wetu watakuwa wengi wameharibiwa.
Mtazamaji wa Zenj TV Online, kwa habari mbalimbali na matukio muhimu, usisahau kusubscribe, kulike na ucomment channel yetu. Ashura Ali, Zenj TV Online, tujivunie nyumbani.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.